Waelimishaji rika Chuo Kikuu cha Iringa wazindua kampeni mpya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron avunja bunge na kutangaza uchaguzi mpya mwishoni mwa mwezi. Na katika michezo na burudani, mchezo wa fainali ya kwanza watamatika katika viwanja vya Gangilonga. Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Chama cha waelimishaji rika Chuo Kikuu cha Iringa wamezindua kampeni mpya inayosema kwamba dress smart, think smart, you are what you wear. John Malima na taarifa zaidi.
Bares Francis, mhamasishaji wa kampeni hiyo, amesema lengo ni kufanya watu na vijana wote waweze kuondokana na dhana ya uvaaji mbaya.
Lengo kubwa la kampeni ni kutukumbusha wanafunzi namna gani tu dress ambayo itatufanya sisi tuonekane professional, lakini pia the way tunavyovaa ndivyo watu wanatuportray. Hivyo tumekuja kukumbushana kwa sababu pia the way tunavyovaa inachangia sisi kupata opportunity na kukosa pia. Kwa hiyo ni kukumbushana, lakini pia natoa wito kwa wanafunzi tushirikiane vyema kwenye hii kampeni na muifanyie kazi ujumbe ambao utatembea na hii kampeni yetu.
Mwelimishaji rika Wenceslaus Adrian amesema kuwa kampeni hiyo itahusisha makundi yote ya wanachuo kwa kupitia madarasa yao ili kutoa elimu.
Sisi grupu au kikundi cha waelimishaji rika tunaofanya kazi kwa kushirikiana na shirika la UNESCO pamoja na Chuo Kikuu cha Iringa tumeamua kuzindua hii kampeni ambayo itachukua siku 3 kwa ajili ya kuzunguka madarasani, kuzunguka kwenye vimbweta na mazingira mbalimbali ya chuo kwa ajili ya kuhamasisha na kuelekeza wanafunzi wenzetu juu ya madhara yanayotokana na uvaaji usio sahihi, lakini pia kuwaelezea namna jinsi ambavyo tunatakiwa kuvaa na kuonekana katika jamii, ili hata kesho baada ya masomo, baada ya kupata elimu yetu, tunapoenda kuitumikia jamii, basi tuweze kuonekana katika ubora wa kile ambacho tunaenda kukifanya kwenye jamii.
Naye mjumbe aliyehudhuria uzinduzi huo ametoa maoni yake na kusema.
Kampeni hii itakuwa na faida ya kuwasaidia vijana kuwa na muonekano mzuri na kupata fursa mbalimbali, kwa sababu muonekano wako ndo inadetermine tabia yako ilivyo.
Waelimishaji rika kutoka Chuo Kikuu cha Iringa leo wamezindua kampeni yao mpya inayosema Dress Smart, Think Smart, yenye kauli mbiu ya kusema kwamba you are what you wear, ikiwa na lengo kubwa la kuelimisha mavazi mazuri kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na kuhamasisha uvaaji mzuri katika jamii. Mimi John Peter Malima wa UoI Digital.
Chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa Press Club 2023-2024 wamekabidhi vifaa mbalimbali kwa uongozi mpya wa Press Club 2024-2025. Mwajuma Kalinga na undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa chama hicho aliyemaliza muda wake Ali Kyando amewaomba viongozi wapya kushirikiana na wanafunzi wote wa uandishi wa habari katika majukumu yao ya kazi kikamilifu na kuzingatia umoja.
Kitu chenye siku zote napenda kuambia sio viongozi wanao wenyewe wameanza, hata wanafunzi, ni ule umoja. Umoja ndani ya department ya journalism ni kitu kizuri sana, kwa sababu umoja siku zote ndio unatupelekea sisi tufike sehemu ambayo tunataka. Tunataka press club, department ya journalism tuje tufike mbele zaidi, kila department zilizopo hapa chuoni tukifanya kitu waseme kweli journalism wamfanya. Hiyo ni kutokana na umoja. So umoja, wanafunzi wa journalism wawe pamoja na viongozi wetu, pia na viongozi wetu wawe sambamba na sisi kwa kutatua matatizo yetu kama sisi wanafunzi wao, pia na wawe tuwe wamoja na kwa walimu wetu na nidhamu kwa ujumla.
Naye aliyekuwa mtunza fedha wa chama hicho Elizabeth Kisanga amesema amekabidhi vitu mbalimbali walivyonunua katika uongozi wao 2023-2024.
Kama mweka hazina wa Press Club, leo tulikuwa tuna kikao cha makabidhiano ya uongozi wetu kwa viongozi wajao, ambapo katika makabidhiano yetu ya leo tulikuwa tunakabidhi vitu mbalimbali ambavyo tumevifanya, ikiwemo kiongozi wa michezo alikuwa anakabidhi Vitu ambavyo tumenunua sisi kama uongozi wa Press Club uliopita, ambazo ilikuwa ni jezi pamoja na mipira. Lakini pia katibu naye amekabidhi vitu vyake vya uongozi uliopita. Lakini kwa ujumla niseme kwamba Press Club ya mwaka 2023 2024 tumetoa pia tunasema ni hamasa na mwongozo kwa wenzetu ambao wanashika uongozi.
Mwenyekiti mpya wa chama cha Press Club, Tubwa Emir, amesema kuwa watajitahidi kufanya vyema katika uongozi wao kwa kuwatumia wanachama kushirikiana katika kufanya mambo makubwa na kuwatumia kama wawakilishi wao.
Tumepokea vizuri makabidhiano kutoka kwa wenzetu waliopita wastaafu, wamefanya mengi na sisi tumewaahidi na tunaahidi kwa watu wengine walivyotukabidhi tutaviendeleza, na ambavyo tumeahidi kuvifanya tutavifanya kweli kweli. Hakuna ambacho kimekabidhiwa kitaenda pembeni, kitaenda tofauti. Tutavitunza vitu ambavyo tumekabidhiwa, maana kuna baadhi ya vitu tumepokea kutoka kwao, kwa mfano kingamuzi, tumepokea jezi, tumepokea mipira na vifaa vinginevyo vya michezo tumepokea. Sisi tuwaahidi tu tutaenda kuwatumikia wananchi wetu, watu ambao wametupa kura, watu wametuweka, na sisi kuwa hapa si kwamba ndo sisi ndo sisi, hapana. Sisi hapa tumeagizwa kuwa wawakilishi wa wanafunzi wa journalism, na kupitia hii dhamana tunawaahidi mambo mazuri.
Kutoka kuwasikiliza viongozi wa Press Club waliopita kukabidhi kijiti kwa uongozi mpya wa Press Club. Ripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Mwajuma Karinga, UoI Digital.
Taarifa yake Mwajuma Kalinga inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni moja kwa moja kwenye habari za biashara na uchumi, na tutakuwa naye Coleta Charles.
Mkufunzi wa biashara Chuo Kikuu cha Iringa amewashauri wanafunzi wanaohitaji kufanya biashara mtandaoni wafanye utafiti kabla ya kufanya biashara hizo kwa kuangalia mtandao upi utakuwa bora katika kutangaza bidhaa zao.
Mitandao ya kijamii ina kwanza tuishukuru teknolojia kama wafanyabiashara au watu ambao tupo kwenye tuna passion na masuala ya biashara. Teknolojia ina mchango mkubwa sana sana kwenye mambo yetu yote yanayohusu biashara. Kuanzia kwenye kutangaza, kuwafikia wateja na kadhalika. Lakini pia kwenye biashara kuna namna ya kupata mauzo. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii kufanya mauzo. Unaweza kutumia zile tunaita matangazo ya kulipia yakawafikia watu wengi zaidi tofauti na ambavyo hutumia mitandao ya kijamii. Kwa mfano niko Iringa na ninauza labda tuseme nauza viazi, natamani ni watu walioko mikoa mingine pia wajue. Naweka tangazo langu mitandaoni linawafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Tofauti na kuchukua tangazo nikalibandika barabarani, wataliona wanaopita hiyo barabara tu. Kwa hiyo nikitumia mitandao inakuwa rahisi zaidi.
Nao baadhi ya wanafunzi wametoa maoni yao kuhusiana na ufanyaji wa biashara mtandaoni na changamoto ya kutumia mitandao ya kijamii kwenye biashara.
Inawasaidia kwenye vitu vingi, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii watu wengi saizi wanaposti bidhaa zao, zinaweza zikaonekana sehemu mbalimbali. Mtu yuko labda Dar es Salaam, bidhaa zake zinaonekana hadi huku Iringa, anaweza akapata wateja.
Changamoto ni kubwa kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakosa kuwa na ule uaminifu wa moja kwa moja kwamba labda wakiagiza bidhaa zao wanaweza wakazipata, kwa sababu zile ni biashara ambazo zinafanyika kimitandaoni zaidi.
Tumetoka kumsikia mkufunzi wa masuala ya biashara na wanafunzi mbalimbali kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa ambao wameelezea kuhusiana na biashara mtandaoni. Nikiripoti kutoka hapa eneo la Kiotaabu, mimi ni Coleta Charles wa UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, na sasa ni wasaa wa anga la kimataifa na tutakuwa naye Neema Milton. Karibu.
Takriban watu 80 wamefariki dunia kwenye shambulizi la wanamgambo wa ADF huko mashariki mwa DRC katika jimbo la Kivu Kaskazini. Aidha, msemaji wa jeshi la Kongo katika jimbo la Kivu Kaskazini amesema idadi ya vifo vya watu vimezidi kuongezeka kutokana na mashambulizi hayo katika vijiji tofauti nchini humo. Hata hivyo, watu wamezidi kukosa makazi Kwenye mzozo unaoendelea baina ya waasi na wanajeshi wa Kongo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amevunja bunge huku akisema kuwa ana imani kuwa Wafaransa watafanya chaguo sahihi katika uchaguzi wa ghafla. Aidha, uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika Juni 30 ambapo awamu ya pili itafanyika Julai 27.
Shukrani sana ni Mamilton kwa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusi endelea kuwa nasi. Mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 yametamatika kwa timu ya Mkimbizi B kuwafunga vijana wa Mkwawa Academy bao 4 na kutinga hatua ya nusu fainali. Tuungane naye Timothy Lugembe kwa taarifa zaidi.
Mchezo huo uliochezwa katika viwanja vya Gangilonga umewavutia watazamaji na mashabiki, kwani wachezaji wa Mkimbizi B wameonyesha ubora wao kwa kuifunga Mkwawa Academy goli 4-0. Baada ya mchezo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wamezungumzia juu ya mchezo huo, huku kocha wa Mkwawa Academy akilalamikia zaidi suala la umri.
Kwenye mpira kuna mchezo wenye matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Tumetengeneza nafasi, tumekosa. Kama mlikuwepo kiwanjani mmeona, lakini mwenzetu alikuwa bora kwa sababu ametengeneza nafasi na zimezaa kuwa magoli. Nadhani pia dhana ya mashindano kama tunaona kadi tunavyozidi kwenda inazidi kuvurugika, kwa sababu walisema wacheze vijana wenye umri wa chini ya miaka 20 na angalau average ya miaka 22 kushuka chini, lakini unaona mpinzani wetu alikuwa kidogo ni ana watu matured zaidi kutushinda sisi. Kwa hiyo nadhani pia umatured huo ambao umekuwa kwa timu pinzani umesaidia pia na sisi kupata matokeo ya namna hii. Kuna wachezaji kama watatu wanne hivi, lakini tuliwaambia kwamba hawa wachezaji bwana wanaonekana ni watu wazima kabisa, hawezi kucheza na hawa watoto. Tulijaribu kuongea nao watu wa mashindano, wakasema malalamiko hayo wanayafanyia kazi, lakini sidhani kama wanaweza wakafanyia kazi, kwa sababu hata hivyo mchezo wenyewe kama ulivyokuwa unauona lakini karibu timu nzima tuliocheza nayo ilikuwa sio watoto wenye miaka chini ya 20 au average ya miaka 20 na kitu, kwa sababu niseme tu tulikuwa tunacheza na watu wazima zaidi.
Mpinzani alipaniki. Sijajua alienda kuongea nini kipindi cha kwanza, sijajua alichokiongea. Kipindi cha pili alipokuja kapaniki, ndio maana tukaanza kumwadhibu. Tetesi tunazisikia, lakini ni sawa sawa tunasema mgagana upo wali mkavu, kwa sababu hawa wachezaji tuliwasajili walishakaguliwa na management ya ligi. Toka siku ya kwanza tumewakagua, tumewasajili, tumeleta fomu wamekaguliwa na vyeti vya kuzaliwa wamevikagua, wanacheza bila, na wachezaji wote wanacheza kuanzia ligi inaanza hadi leo imefika hatua hii tunaenda finali, wote wapo. Sasa kwa nini mechi za kwanza wasiseme wanakuja kusema leo? Kwa maana kila hatua inavyozidi kwenda watu wanazidi kuwa na hofu na sisi kutokana na nini na ubora tunaoonyesha. Ila ni wachezaji ndio hao hawa. Fuatilia first kuanzia timu ya kwanza tumecheza nayo mechi yetu ya kwanza hadi hii leo ni wale wale.
Nao manahodha wa timu zote mbili wameeleza mtazamo, huku nahodha wa Mkimbizi B ameweka wazi siri iliyowapelekea watinge hatua ya fainali.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kitu tukashinda hizo goli nne ni kujiamini na kusikiliza maagizo ya kocha, na ndio maana tumefanya vizuri. Timu ya leo ilikuwa vizuri, sema ni makosa madogo madogo. Ukifanya makosa lazima uadhibiwe. Kwa hiyo sisi tumetumia madhaifu yao, ndio maana tumeweza kuwaadhibu. Sisi matarajio yetu ni kuchukua ubingwa ili kusudi tuende kuwa katika tishio katika timu yetu ya Mkimbizi.
Ukweli yani kwamba tulijiandaa kimchezo, lakini ni matokeo yametokea hivyo, na imani kwamba wachezaji walio wengi walikuwa injury, muona hawakuwa vizuri kimchezo. Pia walikuwa na pressure ya kimchezo kwa sababu kutokana na watu wenyewe tuliocheza nao, umeona make watu tuliocheza nao tulikuwa umri sawa.
Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tuungane naye Mwanahija Masali katika msamiati wa leo.
Karibu Mtazamaji wa UoI Digital, karibu kwenye kipengele chako pendwa cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kinakupa fursa kubwa sana ya kupata misamiati mbalimbali ya lugha ya Kiswahili uwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo mtazamaji wa UoI Digital, msamiati wetu wa leo ni beti, na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa tuone wanaelewa nini juu ya msamiati beti.
Ningependa kuzungumzia neno beti. Beti mimi ninavyoelewa ni mtu anakuwa na vitu viwili au majibu mawili ambayo anaenda kuyaweka kwa kudhania kwamba, yani kwa kudhani kwamba moja kinaweza kuwa kina uzito zaidi ya kingine. Kwa hiyo inabidi abeti ili aweze kupata nini au uzito wa jambo moja ambalo analo.
Nikisikia neno beti, ninaelewa kwa uelewa wangu ni kwamba ni ile hali ya kutarajia jambo ambalo huna uhakika nalo. Aidha laweza likatokea vile unavyotarajia au kinyume na matarajio yako. Ndivyo ninavyoelewa neno beti.
Hivyo ndivyo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameweza kutueleza juu ya namna wameelewa juu ya neno beti. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo, ningependa nikuache na maana ya kikamusi juu ya neno letu la leo beti. Beti ni mfuko unaotumiwa na askari kuhifadhia risasi. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Naam, na hiyo ndio maana halisi ya msamiati beti. Mtazamaji wa UoI Digital, unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube @UoIDigital. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Angel Msele. Asante na kwaheri.